Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari siku ya leo, ambavo tafakari yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 35 hadi ya 43. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ambayo mwanzoni nimesema inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 18 aya ya 35 hadi ya 43. Yesu yuko katika safari za utume wake, lakini anakopita anakutana na huyu mtu aoni, ameketi barazani akiomba au ameketi kando kando akiomba. Lakini anauliza, kuna nini huko? Baada ya kusikia kishindo cha watu na watu wakipitapita ambavyo si kawaida, anawauliza kuna nini? Nao wanamueleza Yesu wa Nazareti. Naye moja kwa moja anaona huu ndio wakati, hii ndio nafasi, basi niombe ninacho kihitaji kwa maisha yangu. Naye anamlilia Yesu akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi katika maisha yetu ya kawaida, huyu mtu haoni, ana shida ya kuona, lakini kitu kikubwa ambacho anakifanya, akai kimya wala asemi chini chini, anapaza sauti yake moja kwa moja akimuomba Yesu amuhurumie na amsaidie apate kuona. Ndugu zangu, hata sisi hatuoni, lakini twajifanya kuona, twajifanya kujua. Huyu mtu atufundishe, tumuombe Kristo ambaye yeye anafanya watu kuona, anafanya kwa neno tu na hayo yanakuwepo. Basi tumuombe huyu ambaye anatoa mwanga, anafanya watu kuona, nasi tuweze kuona. Inawezekana nasi hatuoni, ila hatujui kama hatuoni. Hakuna shida kubwa kama ya mtu kutojitambua shida alionayo. Lakini kwa nafasi ya kwanza kabisa mtu huyu amejitambua kwamba haoni na anaweza kuona kupitia kwa Yesu Kristo. Basi tumuombe atusaidie ili tuweze kuona. Lakini katika Injili hii tunaona watu wanamkemea.
Wanamwambia anyamaze, lakini yeye anazidi kupaza sauti. Nasi katika jamii twaweza kuwa ni watu wanaowakemea wengine wasiweze kupaza sauti zao, wasiweze kuomba msaada. Matendo yako, maisha yako au nafasi yako ulionayo unawafanya watu, unawarudisha chini, unawafanya sauti zao zisikike. Kama tunafanya hivyo, basi tujirudi. Yesu mwenyewe atakaposimama na kusema mlete kwangu, ili tuweze kwenda. Kama tuna tabia hiyo ya kufanya watu wasisikike, ya kuwakemea watu wanapokuwa na imani kwa Mungu. Maana kuna watu katika jamii wanawabeza wengine wanaoonekana kumwendea Yesu, wanaosali sana wanawabeza wakiwaambia unasali sana kama wachawi, au wewe unatenda kazi gani mpaka usali hivyo? Huko ni kumkemea mtu asipaze sauti yake. Basi tuendelee kumuomba Kristo atusaidie ili tuweze kupaza sauti zetu na tusibeze watu, tupaze sauti zetu, na kama watu wanapaza sauti zao tuwasaidie ili ziweze kusikika, zifike kwa Bwana. Kitu kingine Yesu anamuuliza huyu, unataka nini? Naye anasema nataka kuona. Katika siku ya leo, sikiliza kwa makini, Yesu anakuuliza, unataka nini katika maisha yako? Unahitaji nini katika maisha yako? Basi muombe kile unachokitaka, kile unachokitamani, kile unachokihitaji katika maisha yako, naye atakusaidia. Maana yeye ndiye mtoaji wa yote. Na ikitokea amekusaidia, usirudi nyumbani ukijisifu, basi uambatane naye. Utangaze makuu aliyokufanyia Mungu, uoneshe shukrani, uambatane naye. Kama huyu baada ya kuyaona hayo alimfuata Mungu, akimtukuza Mungu, na maisha yake yote yakawa ni ya kumtukuza Mungu. Hata sisi tuendelee kumuomba Mungu atujalie huo moyo wa kujitambua upofu wetu, wa kupaza sauti na wa kumfuata Mungu pale anapokuwa ametuponya, au pale anapotuhitaji, au pale anapotutendea maajabu, tuoneshe shukrani kwa kumfuata. Kumfuata kwetu ni kufuata yale anayotaka, anayofundisha na kuyaweka katika matendo na kuwasaidia watu wengine na kuonesha moyo wa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ulikuwa nami Padre Egidius Kataruga kutoka katika parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.